Right, karibu sana kwenye The Trending ya J&R MTITA TV. Mimi naitwa Babu Ali, the best. Yo, shout out to my director Tony. Kila kitu kipo under control. Today kwenye The Trending, msanii wa muziki wa Bongo Flava Beka Flavour amesema video ya wimbo wake Tell Me imegharimu kama dola 4500 sawa na shilingi milioni 10 hadi kukamilika kwake. Na amejinadi kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba wimbo unaitwa Tell Me unapatikana kwenye albamu yangu ya kwanza ya Firstborn. Video ya wimbo huu umenigharimu kama dollars 4500. Jamani Traveler utaniua. Baba anapepewa. Video imefikisha milioni 1 views na nitafumua chupa hili. Acha tuwekeze mihela. Hakuna namna, ishakuwa vita sasa. Ameandika Beka Flavour kwenye Instagram. Wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakiongeza zero kwenye namba za video na vitu kama hivyo, yani namba za uwekezaji wa video inagharimu labda shilingi milioni 3, mtu anakuwekea shilingi milioni 30, inagharimu milioni 20, mtu anakuwekea milioni 200 na vitu kama hivyo. Sio kesi. Sisi tukisikia story kama hii tunaishi nazo, lakini hatutaki kuamini moja kwa moja. Tuko hapa tunapiga story na of course director wa muziki kutoka Tanzania anaitwa Director Chris, na amekuwa akifanya kazi na wasanii wengi kama Young Dee, amefanya kazi na Harmonize, ngoma ya Magdakiwe na ngoma kibao sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Atueleze kwamba inakuwaje kuwaje na vitu gani ambavyo vinafanya video iwe ya gharama. Director Chris mzee baba, hebu tueleze kitu gani ambacho kawaida labda tukifahamu, shabiki wa muziki wa Bongo Flava, shabiki wa muziki wowote ule hafahamu labda kitu gani kinagharimu au kina gharama sana wakati msanii akifanya video.
Of course investment, yani video inaongea kupitia investment. Yani kwenye video unajua kuna zile script ambazo unakuta inataka gari, alafu mtu kweli ukaweka gari, inataka meli ukaweka meli. Hizo ndo budget ambazo huwa tunaziongezea, tunazionelea kwenye video. So far naweza nikasema ukubwa wa video au watu wanaposema tumeweka hela nyingi sana ni kulingana na vitu vilivyoonekana kwenye video.
Okay. Okay.
Yeah.
Na of course kuna wasanii wengine tunaona anaweza akainadi video yake, mimi video yangu nimeitumia gharama hizi, lakini kwenye location ukaona tu amesimama sehemu ya hoteli nzuri, maua na vitu kama hivyo.
Ndio.
Location peke yake inaweza ikakosti pesa nyingi hivyo.
Inategemeana kwa sababu siku hizi kuna set, kuna vitu vinaitwa set. Kwa hiyo kuna mtu mwingine labda location amechukua location ya kawaida lakini ikafanya set, kwa hiyo set inaweza zikaongezea gharama ya video.
Okay.
Japokuwa kama unavyofahamu game ni entertainment. So kama ni entertainment ina maana mtu hata kukoropoka bana kuongeza sifuri kwenye nani kwenye budget zake ni kuentertain tu mradi video yake iweze kwenda.
Kwa hiyo kuna wasanii wengi waga wanaongeza sifuri mbele, unakuta video labda akafanya milioni 3, anakuja anasema milioni 30.
Mzee wangu, si ni kuentertain tu watu, wawe attention na video yako, maisha yaende.
Mfano video simple tu ambayo wewe unaweza ukafanya na msanii anataka video simple, inaweza ikagharimu kama shilingi ngapi hivi?
Video simple. Hakunaga video simple. Unaweza kusema ni video simple lakini pia kwa msanii ni gharama kubwa.
Okay.
Kwa hiyo tunauondoa usimple kwa sababu hakuna kitu rahisi bro.
Okay.
Yeah.
Kuna zile labda video tunaona za wasanii chipukizi underground na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wewe underground haikufuata, kuna budget ambayo labda kuna underground sasa hivi kisha hata milioni 3 kulipa kwa ajili ya video.
Underground. Ni labda kuangalia tu mimi namna gani labda nikawiwa namna ya kumsaidia, lakini video inaongeleka kulingana na nyimbo inavyotaka. Unaweza kumwambia bwana mtu ana milioni 3 lakini nyimbo yake inataka zaidi hata milioni 3, milioni 10, milioni ngapi hivyo.
Okay.
Yeah.
Tuliona video ya Harmonize pale Mandakiwe wewe.
Mandakiwe ya.
Ulifanya wewe.
Yeah.
Tumeona kwenye set kuna watu wengi sana kwenye ile video.
Ndio.
Nataka kwanza nifahamu ile video ndio ilitaka hivyo kwenye set kuwe na watu wengi na gharama zake zilikuwa vipi?
Okay, ile video ni kwanza ni party, ile ilikuwa ni party. Kwa hiyo party lazima iwe na watu wengi. Alafu kwenye gharama siwezi kuizungumzia sana kwa sababu mimi nilipata gharama zangu, lakini wale watu walilipwa na Harmonize mwenyewe.
Uko wapi?
Mtu mmoja mmoja nadhani aliondoka na laki, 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 laki pale, kama laki moja, laki moja kila mtu. So far kulikuwa kuna watu zaidi hata ya 30, 40 pale.
Mimi niko hapa fire.
Kwa hiyo ukijaribu kupiga hesabu ya haraka haraka hivyo. Lakini production unakuta ilikost mpaka milioni 4, milioni 3, milioni 4. Hivyo hakuna kitu kidogo bro.
Anaitwa Director Chris, tumepiga naye story kuthibitisha yote hayo kuhusiana na video za muziki wa Bongo Flava, gharama na vitu kama hivyo. Umesikia amefunguka vingi sana kuhusiana na video ya Harmonize Magnakiwe na video vile ambavyo inakuwa inagharimu kiujumla, na kitu ambacho amenisurprise kusema kwamba video ya Harmonize Magnakiwe, wale watu ambao unaona kwenye party pale wote wamepewa kama shilingi laki moja hivi za Kitanzania, lakini kwamba ilikuwa ni sherehe na vitu kama hivyo. Hii hapa ni The Trending, mimi naitwa Babu Ali the best. Kwa story kama hizi ambazo tunakusogezea basi kwenye The Trending unaweza kuzipata kupitia hapa J&R MTITA TV, na pointi ya msingi mapema sana, fanya kusubscribe, gusa alama ya subscribe hapo chini, alama ya kengele iwe wa kwanza kupata stories zetu kutoka hapa J&R MTITA TV. Fanya kunifollow leo kama Babu Ali the best kwenye Instagram, fanya kumfollow producer Tony kwenye Instagram kama @director_TonyMark. Tufollow leo kwenye Instagram jrmtitatv, lakini pia tunapewa udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitaUnisexSaloon.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.